Ni hivi, mwanamume usimhudumie mwanamke ambaye sio mke wako.
Naomba rudia. Eh?
Usimhudumie mwanamke ambaye sio mke wako. Usimpeleke chuo kikuu mwanamke ambaye sio mke.
Eh?
Usimuinue kiuchumi mwanamke ambaye sio wa kwako.
Eh?
Una haja ya kumpeleka mwanamke lunch au dinner ambaye si girlfriend wako rasmi.
What?
Bado ndo unafukuzi. Sababu huu ni uadui. Angalia kijana, hii labda ni pesa ya boom ya campus.
Afu imeisha.
Alafu anaambiwa ushalipa, anasema ndio, lakini ilikuwa bei ghali.
Mm.
Kisha anaambiwa bwana yangu ananisubiri nje. Hapa watu hawajachomana visu. Hivi si ndio vitu makamanda wa polisi wa mikoa kila siku wanatoa taarifa? Ni hivi, wewe sio baba yake. Kama mimi naweza yani wewe unaweza ukamhudumia mwanamke ambaye wewe sio mke wako.
Mm.
Basi namaanisha hata ukienda kwao baba yake inabidi akupishe mezani kwenye sofa, sababu umebeba majukumu ambayo ni ya kwake, si unanielewa?
Ndiyo.
Ili tusigombane bure.
Mm.
Lipia kitu ambacho naona neemeka nacho.
Mm.
Achana na masuala ya kufurahisha watu. Duniani unaishi mara moja tu. Sasa angalia huyo, katoa pesa ya boom, kalipa lunch 5 star hotel, alafu anaambiwa bwana yangu huko nje ananisubiri, asante.
Ah.
Huu si uadui?
Vijana tupo na wako ambao tunafanya hivyo wa kiume, maana tumeona huyo wa kiume alikuwa anahudumia hapa, afu mwisho wa siku kachinjwa baharini. Wanaume tunaambiwa bwana hapa tutambue kuwa wazi kuwa mwanamke wa karne hasa hii ya 21 anaweza akaendelea tu kuwa mpenzi wako ama mkeo, lakini vile vile hata kama akupende, ni mtu anaweza akawa na mahusiano na wewe, lakini huku kimya kimya akitafuta mrithi wako. Hakuna mwanamke ambaye anaondokana na amini anaondoka kwenye ndoa au mahusiano ili akawe single. Yaani tunafahamu kabisa kuna mtu labda ametoka huku akaingia sehemu fulani, hakuna huyo mtu.
Wanawake, mahusiano ni ulinzi kwao, faraja, huduma, supplies ya vitu anavyohitaji.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo mahusiano yana umuhimu sana kwa mwanamke more than mwanaume.
Okay.
Yani ni security, yani ni vitu vingi anavyogain kwenye relationship.
Mm.
Kwa hiyo hakuna mwanamke anayetoka kwenye ndoa au mahusiano ili akawe single. Huwa haiko hivyo.
Kwa lazima akitoka huku unajua kuna kitu anakitafuta.
Ana monkey branch, ana yani tumbili ya achii mti huu kabla hajashika ule.
Ah.
Kama hajapata mbadala wako, mtaendelea kuwa naye kwenye hiyo ndoa, kwenye hayo mahusiano.
Mm. Yaani hata kama hana mapenzi
Kama hajapata replacement yako, bado naye. Siku ukimuona ameondoka, alishakuacha kihisia muda mrefu. Huyu uliokuwa unamuona ni copy tu. Original isha, yani original iko nje na search.
Ah. Hatari kweli kweli. Wanawake na hasa pia kwa wanaume inabidi tuwe makini kwenye hilo. Inawezekana uko na mtu wewe unampenda sana akupenda, afu unashangaa siku unaambia bwana tumeshindwana naondoka, afu akwambia mimi naondoka.
Mwanamke huwa hakuachi leo. Mwanamke aliyekuacha leo 2022 3. No, kihisia alishakuacha toka 2021. Hapa katikati mlikuwepo huku akisubiri mbadala zaidi yako.
Yeah. Akishapatikana.
Ndio hiyo sasa anatangaza rasmi. Na ndio maana unakuta mwanamke akikuacha yeye mwenyewe official kwa utulivu huwa harudi.
Mm.
Is because alishajiandaa kisaikolojia. Na mwanamume inamshtukiza, ndio maana anabwia mapombe baa. Sababu imemwambush.
Yeah. Do, hatari kweli kweli. Mtazamaji wa 12 anasema ni ukweli usiopingika kuwa baadhi ya wanawake wa siku hizi ni vigumu mno kuwaridhisha, kwani wanahitaji mwanaume mmoja ambaye ana uchumi wake, lakini vile vile awe mpole kama kondoo, ili awe tu ndio mume ambaye yupo tu. Alafu pia kwa wakati huo huo anahitaji pia mwanaume tajiri au fukara kama hawara, lakini vile vile mwenye akili za kisimba hadharani na mwenye huruka za fisi chumbani. Tunafahamu tabia za fisi, lakini siku hizi hata mahitaji hasa wenye maboyfriend wema wanachiti pia vile vile, na washikaji pia wa mabwana zao ambao pia ni bad boys tunawaona huko. Sasa wewe kijana, hasa hala unahitaji nice man right? Ehe, unaambiwa kwamba mwanamke wako anaweza akawa na kuliwazwa ama kuliwazika na washikaji zako, hasa wale bad boys. Hapa pia tukaangalia bad boys wenyewe ambao tunawazungumzia. Namba 10.
Kaga ɗan kasada, kaga big boy, an sabon lodi da muka yi dole ta bada numban ta. Ga shi an ga babban shi ma.
Unaona anailipia chakula nani?
Mwingine afu anashangaa, afu anatoa namba ya simu, wewe nigie namba.
Na hii ni sehemu yenye heshima sana ya kidini. This is Katsina in Nigeria.
Okay.
These are the Fulani and their Hausas.
Okay.
Yani women wanamtaka mwanamume mwema mwenye mahitaji na anayejali, kisha wanamhitaji mwanamume anayeweza ngarambe, mwenye huruka za fisi.
Ndio.
Kwa hiyo wanahitaji mwanamume mwenye sura mbili, na ndio maana wanawake wa sasa hivi kidogo inakuwa wagumu wa kukopa nao.
Mbili.
Yaani muda huu anataka uwe kondoo mkiwa hadharani na yeye you behave like a gentleman. Ukiwa naye hata Mlimani City behave like a gentleman. Then usiku huko ukijifungia unakuwa kama fisi unayetafuna mifupa, yani hauna huruma. Sasa mwanamume mmoja huwezi hivyo vitu viwili.
Ukafanya vyote kwa wakati mmoja.
Yaani ukawa na hizo sura mbili. Ndio maana inabidi achanganye. Twende issue nyingine.
Sawa sawa. Twende kwa short video ya pili. Ehe.
Vitu kama hivi vinaweza vikafanya vijana wakauana.
Kabisa.
Kwa sababu kitendo cha kuchukua mwanamke wa mwenzako, huwa sisi wanaume tuna ego. So cha kwanza ninachokiona ni kwamba umemdharau. Umeona wewe mtoto wa kike mchezo anaotaka kucheza, anachezea moto. Hivi in case huyo mwanamume angeona tu hicho hicho, sio unanielewa?
Alichokuwa kinakifanya pale.
Na hii yote ni kwa sababu huyu aliyepiga magoti unamuona ni nice, ni mwema. Na kweli mwanamke anaona huyu ndio mume, huyu anastahili kuwa mume. Lakini kuna katesti fulani ka akili ya kifisifisi, huyu mwema hana, ambaye anaipata kwa huyu aliyebusu akatembea. I hope watazamaji wametuelewa.
Wameelewa.
Twende issue nyingine.
Binadamu bwana, tunaambiwa hupimwa subra yake wakati akiwa hana kitu, lakini vile vile mtazamaji, uhalisia na huruka zake huonekana anapokuwa kapata pesa, jina ni maarufu ama madaraka fulani. Hii ikoje pia hii?
Kuna mtu when you have nothing, patience, subira yako mtu ataiona.
Tana hela.
Mtu labda mama akurupuka amekupa UDC, hata style ya kutembea inabadilika.
Inabadilika.
Umeelewa? Au labda umetoa nyimbo, yo yo, niko tayari kukupenda la aziz wangu, yaani nitauza moyo, bandama, figo ili niwe na wewe, ya nitauza hata firigisi.
Ushakuwa maarufu hapo.
Manyimbo mengine hivi binadamu ana firigisi. And then unamuona hata akiingia Mlimani City no, nyimbo moja tu tayari mademu wote wake. Sijui unaelewa? Unaelewa tu kabisa kwamba hapa kulikuwa na shida.
Kabisa.
Ile ilikuwa inasubiri tu. Ile ni bomu ilikuwa inasubiri pa kulipukia. Kwa hiyo vitu vikija huwa vitakuonyesha. Vitaonyesha watu kwamba wewe ni nani.
Kabisa kabisa.
Twende hizo nyingine.
14. Wewe mwanaume wa karne 21 ambaye unatazama wakati huu, tunaambia bwana, epuka kabisa kuangalia wanawake wapita njia kwa matamanio, kwani hii tabia ni ya kujidhalilisha tu. No woman deserves your free attention and validation. We have videos ambayo unaweza kuzitazama mtazamaji kuhusiana na mtazamaji huyu ambaye ametuandikia. Matamanio hayo.
Unaona? Moja ya vitu ambavyo mwanamume hafai kumpa mwanamke bure ni attention. Yaani ile kumfocus na kuweka akili yako kwake kwa dakika hiyo. Bure tu, yani unagawa. Tatizo wanaume hivi vitu huwa tunatoa bure. Dada tu anakatiza, hata ujue anakaa Mburahati au labda ni jini limetoka baharini limeamua tu kugeuka kuwa mtu linatembea barabarani. Hey, dada umedamshi. Yaani ni mwanamume loose tu kichwani.
Yeah.
Don't run around una validate wanawake ovyo. Validation na attention ni vitu ambavyo unampa mwanamke specific. So kila mwanamke ukimkuta akapendeza unakenua meno, dada umependeza. Yani namaanisha wewe ni mwanamume low value. Hata kama una magari, una magorofa, unajua kuna watu wengine wana hela alafu ni loose.
Kabisa.
Unakuta mtu ni tajiri alafu ni loose. Anatoa attention ovyo tu kwa wanawake. Hey, you look smart. You look cute. Hivi ni vitu very expensive. Ndio vinamdefine mwanamume kuwa high value. Unatoa kwa mwanamke anayestahili. Give credit where credit is due.
So dada tu kapita, dada perfume yako nzuri, yani unashoboka tu mwanamume loose loose. Ndio maana hata wanawake wanawapeleka puto, wanawakimbiza kimbiza. Because yani ama miziki na matamthilia amewafeminize. Unashoboka, unafikiri labda ukimwambia hivyo atakuonea huruma akupe namba.
Mtazamaji anaweza kawa anauliza hapa, Bwana Roy, kwani kumsifia mwanamke ni dhambi?
It's wrong, you don't give them for free. Wewe toka umevaa hiyo t-shirt yako huko ulikotoka paka wangapi wamekuambia kwamba umependeza?
Haya bwana. Tunaambia hapa bwana, binadamu
Ilikuwa clip moja.
yeah, iko clip mbili. Okay, tukatazame ya pili mtazamaji, alafu tutakuja kwenye mtazamaji anayefuata.
Girls of nowadays.
Why are you laughing? Is everything okay?
Why you don't well fight?
Umeona hapo?
Na huyu dada aliyekuwa anapakwa rangi hapo, mwisho wa siku anaweza kaambia udogo, na ndio ujira wake mjini udogo, kwamba sina hela ya kulipa, kwanza ulikuwa unanichungulia.
Ndio maisha yake.
So unaona dada naye jamaa naye anacheka. Unaona watoto wa kiume wanavyokuwa loose. Sasa anachekea nini? Anacheka. Leo dada akafanya makusudi tu.
Sawa, tukatazame ya mwisho. Video ya mwisho alafu utakuja kwa mtazamaji mwingine.
Jesus is Lord. You know you can be prosecuted for that. I'm coming.
Continue.
You be mumu. You think say they wise?
Unaona vitu kama hivyo. Ni aibu.
Aibu sana.
Mimi sitaki hata ni comment chochote.
Okay. Sawa, na imani mtazamaji pia atakuwa ameelewa hapo. Twende kwa mtazamaji mwingine, anasema mwanaume tambua kuwa moja ya mbinu za mwanamke wa karne ya 21 hasa ni kujaribu kuwatawala ama kuendesha ama kuwaambia kuwa muachane ama nasema kwamba kukuendesha kwa yeye kutishia kuwa muachane ama kukuambia kuwa anaondoka nyumbani. Nazungumzia wale wanawake sasa ambao wana hulka hiyo. Mwanaume siku akikujaribu basi mpuuze kama barafu iliyoganda ama mlipe kwa kutumia maneno yake mwenyewe. Kuna wanawake ambao tunaona kwenye mahusiano ambao tunakuwa nao wana hizo tabia, wana hizo hulka ya kuweza kuyafanyia hivyo.
Anataka kukutawala.
Anataka kutawala tu na kuambia basi tuachane, alafu anakuwa na high voice na vitu kama hivyo.
Anakuambia basi tuachane bwana.
Tuna video mbili tukatazame hapa pia.
I don't love you anymore. I'm so sorry, but I don't. I'm sick and tired of pretending like I do.
That is exactly how I feel.
Speechless.
I am tired of this marriage. I've told you I'm leaving this marriage and you will not see me again.
No problem.
Did you hear what I said?
I've heard you.
I said I am tired of this marriage. I'm leaving. You will not see me again.
I know.
Are you aware that if I leave, you will never see me again? Did you hear me?
God be with you.
Hey, so this is your plan. You want me to leave this house so you can bring another woman into this house. But let me just tell you, it will not happen. I've thought about it. I'm not going anywhere again. Me and you, we die in this marriage. Let me go and drop my bag. I'll be back.
You. Come and go now. Witchcraft people.
Wanakwambia unataka kutingisha kiberiti.
Mbona hajaenda? Si huyo hapo amerudi ndani.
Mm. Mm.
Na hii mara nyingi vijana wengi hata watu wazima wanayumbishwa.
Mm.
Mwanamke anakutishia kuondoka. Umemwona huyo jamaa aliyekuwa amekaa hapo na miwani yake?
Mm. Mm.
Anaambiwa naondoka, na story tena, anaambia nenda.
Nenda. Nenda.
At times mwanamume, moja ya vitu vinavyokufanya, moja ya vitu vilivyomfanya Mungu akuumbe kuwa mwanamume is kukubali kwamba hata kitu kizuri kinaweza kafika mwisho.
Mm. Kabisa.
Sifa ya kwanza ya mwanamume ni kusema every good thing can have an end, kwamba mpaka hapa ilipofika imefika mwisho, na kwamba kitu kizuri kinaweza kikakuponyoka.
Mm. Mm.
Umemwona hata yule kijana, tuseme wale vijana wawili wale, ili wa kike na wa kiume, wale labda ni university.
Mm. Mm.
Dada yule naye kakaririshwa huko, kaenda kamjaribu, mimi naona sina feelings na wewe. Na yule dogo naye alivyonyanyuka pale, kabla hata mimi mwenyewe nilikuwa najisikia hivyo hivyo toka mwaka juzi.
Mm.
So umeona yule dada uso umemkauka.
Mm.
Wanaume, isifike sehemu uelewe, yani ifike sehemu uelewe kwamba mwanamke hata mkeo kuna sehemu atakujaribu.
Mm.
Akikujaribu, kanyaga chini, stand your ground.
Mm.
Stand your ground. Hakuna kitu kilichokuwa kitamu kwenye maisha kama maziwa ya mama. Kama ilifikia sehemu kasema enough, na hakuna siku ilikuwa ngumu kama wewe kuanza chekechea, na mwisho wa siku ulisahau wazazi, ukaanza kuzoea watoto wenzako.
Kabisa. Mm. Mm.
Hivi vitu, miziki na tamthilia isitukaririshe tukaona ni muhimu mno. Unajua tunaishi kwenye dunia ambayo tumekaririshwa na burudani kama zinaa ni muhimu kuliko kila kitu.
Mm.
Sio, unanielewa? Siku hizi unakutana tena mwanamume anakuambia na mimi nina hisia. Mwanamume unatoa wapi hisia? Mungu amekwambia reason with logic. Hii hisia unatoa wapi?
Mm.
Hisia mwanamume inaonekana baba yako au mama yako amekufa, au labda kiongozi wa nchi amekufa.
Basi. Mm.
Hasa hizi hisia tu za simu yako imepigwa haikupokelewa. Hey baby, unajua nina hisia. Shame on you. Hata moto wa Yesu kuchome tu kwenye makalio hapo ulipokaa.
Do. Tunaambiwa kwamba huyu ni mtazamaji wa 17 anasema mwanaume wa Kitanzania, kama unaishi au unahusiana na mwanamke ambaye anakufanyia vitendo vya ukatili au hata kukupiga, basi tafadhali usione aibu kujitokeza na kutoa taarifa ama kuomba msaada. Na imekuwa nadra sana kwa wanaume pindi wanapopatana na hizi changamoto.
Yeah. Kwa nenda ustawi wa jamii, dawati la jinsia, polisi, report.
Mm. Mm.
Usione aibu. Siku hizi kuna wanawake ambao wanaenda gym, wanapiga kung fu, wanapiga boxing.
Mm. Eh. Mm.
Kwa hiyo kama wewe unaishi na mpiga ngumi anakupiga, usione aibu, nenda ukatoe taarifa.
Mm. Mm. Okay. Huyo ni mtazamaji wa 17 na kuna video tu tukatazame.
Umeona huo ukatili?
Si anaua pale.
Huyu ni mtoto wa kike, na labda huyo, with due respect, na tuwaombe radhi Tanzania Regulatory Communication Authority with that, lakini we are just trying to send a message kwa jamii.
Mm. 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 Mm.
Unamwona mtoto wa kike ameruka kama vile amesoma taekwondo.
Mm.
Hizi ni cases wanaume nazo wanakutana nazo.
Kweli.
Mwanamume kitu cha namna hiki kukutokea huko Dar es Salaam, yuko huko Kinondoni, huko Temeke, mkoa wa kipolisi, katoe taarifa.
Mm.
Usione aibu. Hata kama utamkuta inspector wa polisi or assistant inspector mwanamke, mwambie tu, dada, mimi hapo unaponiona ni mwanamume kweli, ila mke wangu amenipiga flying kick kifua hichi, naomba uniandikie PF3 nikatibiwe na munifungulie faili.
Mm. Mm. Mm.
Usione aibu. Umemwona mtu alivyopigwa?
Mm.
Si unanielewa?
Yeah.
Lakini huyu mwanamume anaweza akanyanyuka hapo na kaumizwa humu, na labda teke limepiga sehemu mbaya, akaanza kuvujia damu ndani, akiona aibu kwenda kutoa taarifa kwenye vyombo vya dola.
Mm. I say hatari kweli kweli. Twende tukatazama pia kwenye hilo hilo video ya pili.
Hey, come back here. Jesus! Wristwatch and cup of tea, oh.
Yaani mpaka mwanaume ambaye yuko kwenye gari mwenyewe anatamani hata atoke.
Umeona, nataka kufungua mlango wa gari.
Yeah.
Umeliona kofi? Vitu kama hivi ripoti tu.
Mm.
Usisite kuomba msaada au kutoa taarifa. Sisi tuhitimishe tu hivyo.
Mm.
Wewe angalia tu mwanamume paka imemuuma, anataka aruke afungue akasaidie.
Mm. No. I say. Tunaendelea mtazamaji na maoni yako ambayo umetuandikia. Sasa namba 19 anasema binti wa Kitanzania ambaye kwa hiari yake mwenyewe amechagua kuhusiana kimwili na wanaume watatu tena wazima, basi kamwe kwenye maisha yako Usiridhike kwenda kwenye nyumba ya mwanaume mtu mzima mpaka pale kwanza huo umejiridhisha kwa 100% kwamba ni kweli yuko single. Unaambia kwamba epuka fedhea na kuhatarisha pia maisha yako. Katika hili pia tuna video, tuna tukatazame. Huyu ni mtazamaji wa 19.
Hey, helele, yeah. Onome dey do hook up. She come tell me say I'm on her because of condition. Without the hook up, some girls go suffer. Whether na for road or for Lekki garden.
Tumeona hapo eh?
Huyo binti anaweza akawa ameruka floor ya ngapi?
Imagine afu ghorofa hili.
Na huyu jamaa atakuwa alikuwa amemwambia labda sina mke, or maybe mke wangu amesafiri, na labda hata mwanamume mwenyewe naye analelewa na huyo mwanamke. Kwa maana mwanamke naye imemuuma hivyo, kwa sababu wanawake huwa inawauma wakiinvest.
Kabisa.
Ukiona mwanamke ameshindwa kumwacha mtu, ujue it's either anampenda sana or ka invest mno. Ndio maana watoto wa kiume vijana wanaambiwa mfundishe mwanamke kuinvest kwako.
Okay.
Mwanamke akiinvest sehemu huwa haondoki. Akiingia sehemu na lipstick, hiyo anaondoka. Yaani kama anakujaga tu hivyo hivyo na pochi, baadaye jioni unamuitia pikipiki au Uber anaenda. Huyo akikuacha wala imuumi. Lakini yule wa kubeba kilo ya nyama akaja akakaanga jikoni, si atakuwa anapiga mahesabu ya gharama alizokuwa anaingia.
Kabisa.
So huyu mwanamke ndio ameinvest kwenye hii relationship. Sasa kashangaa jamaa kamdanganya binti wa university, kamleta na kamwambia bibi hayupo, yuko London. Angalia mtoto wa kike alivyorisk maisha kuruka kutoka kwenye ile gorofa. Mtoto wa kike ambao uko chuo kikuu uliyeamua kudate watu wazima, hata binti wa mjini, make sure kabla hujaenda nyumbani kwake jiridhishe, sivyo utapaa gorofani kama huyo. Na huyo mtoto sio kama ametua salama na miguu yake mizima.
Ndio.
Anyway, tuachane hiyo.
Kuna mwanamke pia ambaye anaweza kuhusiana na mwanaume ambaye hampendi kwenye maisha yake, lakini wakati mwingine unaambiwa kwamba akiwa na ukame anakualika, akishakula vitu ana sifa zake.
Wanaume ndio maana mwanamume anaweza akawa na mwanamke nje ya ndoa is because sisi wanaume we don't attach emotionally. Wanawake ili awe na mwanamume lazima attach. Sasa wao watoto wa kike anaweza akawa anaenda kwa mwanamume asijue kaitwa kwa wakati wa ukame. Yaani mtu wewe hebi una ukame, kwa hiyo unacheki kati ya wale hiyo ambagala wa Sinza ambao mpendipendi sana. Na unajua simba akishakula nyasi huwa haziheshimu nyasi.
Yeah, kabisa. Tuna video mtazamaji, tuna tukatazame hiyo.
Bye bye.
I say, haya maisha nakwambia wakati mwingine tunayaishi kabisa.
Umeona? Kamtoa, kampigia, ametoka Tandika dada wa watu.
Mwanamke gani?
Na kesha mriwaza jamaa, dada sasa anambusu. Kumwaga jamaa hata ile busu amelifuta. Bahati nzuri dada akaona simba ashakula nyasi, alikuwa na njaa. Shukrani yake ndio hiyo.
I say.
Watoto wa kike ni kitu cha kujifunza.
Wanaume wa Kiafrika tunaambiwa hebu kuanzia leo tuache tabia za kijinga za kumwacha mkeo ndio atoke aende kutafuta riziki. Wapo na tunawaona, na kusumbuliwa pia na vishawishi vya wanaume wenzako, na huku pia wewe ukishinda tu nyumbani kuto umekaa tu naangalia televisheni pale sebleni kwa mwanamke. Lakini vile vile tunaambiwa kwamba tutambue kuwa mkeo anaporudi jioni akawa anakukaribisha kwa maneno matamu hapo sebleni, huwa anakuona wewe ni mbuzi tu. Ikoje hii? Tazame video alafu tutakuja kufanya uchambuzi.
Eh? What's a beautiful woman like you doing under this hot sun? Eh? Give me your number.
07 22.
Next time, buy yourself a good phone. Eh?
The conqueror, the champion, the lioness is back. Shabu shabu, my corporate.
Na hiyo ndio maana sasa tulikuwa tunasema hapana kuona kama mbuzi. Ilikuwaje? Ni hivyo, mtu kaenda nje anatafuta, anakuletea, umelala tu pale.
Mimi naomba nisicomment kitu.
Hatucheki kama mazuri. Hatucheki kama mazuri, ila tunawaona baadhi pia wanaume ambao wanadepend sana kwa wanawake zao. So wake up. Tuende kwa mtazamaji wa 22, anasema mwanaume tambua kuwa baadhi pia wanawake kizazi kipya hiki cha sasa hivi huwa kwenye mahusiano yao ya kimapenzi wana plan B. Kama ulikuwa ufahamu, kama alikupenda pesa, basi hakikisha kuwa haufilisiki. Umeelewa? Sijui hapo na ipe ikoje, tukatazame video kidogo kwa dakika 0. Umeelewa hapo eh?
Ameingia na jezi ngapi?
Mbili.
Na ilipofunga Cameroon.
Kavua kavaa ile. Umeelewa sijui hapo?
Yaani mengine ni hekima tu mtazamaji hapo.
Kabisa kabisa.
Ni muda wa kuchukua nafasi yako katika meza ya HW, tuwasilishe kwako mawazo yenye tija kwa maneno ya dhahabu, kukupa hamasa na kukujengea uwezo wa kufanya zaidi na kuwa zaidi.
Wa kufanya zaidi na kuwa zaidi. Welcome to the home of positive vibes.